Karibu sana mtazamaji wa DDAY TV ulioungana nasi hivi sasa, tunakukaribisha kufuatilia kipindi hiki ambacho kinaajiri kila siku ya Alhamis. Ni ziara ambayo taasisi ya JAI, wasaidiaji wa wagonjwa mahospitalini na kila wenye uhitaji mtaani, huwa wanafanya ziara yao kila siku ya Alhamisi, na leo tumeungana nao DDAY TV kwa ajili ya kutazama katika yale wanayokumbana nayo katika ziara yao ya kukutana na wagonjwa na kuwafariji. Ungana nami, karibu sana kufaidika zaidi.
Naitwa Jumaa Mwipopo, ni amiri wa kituo cha JAI Ukonga. Leo siku ya Alhamisi tupo katika zoezi letu la kutembelea wagonjwa wetu wa majumbani tunayewahudumia, na leo hii tupo hapa Gongo la Mboto katika kituo kipya kuangalia wagonjwa wetu walioko katika eneo hili. Wote tunafikiri tunafahamu JAI ni taasisi ambayo inajishughulisha na masuala mazima ya kuhudumia wagonjwa mahospitalini, majumbani, yatima, wajane na makundi maalum yenye uhitaji. Kwa kutekeleza hilo, kila Alhamisi tumepanga utaratibu wa kuweza kuwatembelea wagonjwa wetu majumbani. Wagonjwa hawa tunao wengi, wapo wengine wa saratani, wapo wengine wa maradhi ya kisukari. Tunawahudumia pale inapowezekana kupata unga au chakula kingine chote cha kibinadamu ili waweze kutimiza majukumu yao. Na kuna wengine wa majumbani dawa wanashindwa kutumia kwa sababu tu kwamba chakula hawana. Kwa hiyo hayo yote ni majukumu yetu, lakini leo tupo hapa kwa wagonjwa wetu ambao tunawahudumia, wengine kama hao mnawaona hapa mbele yenu, watoto hawa ambao ni tofauti ambapo mnavyoona wengine wamedumaa katika kukua kwao, na vile vile tena wana matatizo mengine kwa mfano ya kiafya. Hii imetokana na mazingira ambayo waliokuwa nayo, na tumeweza kupambana nao kuwapeleka hospitalini kwa kujichangisha changisha na hata kukutana na daktari bingwa wa masuala mazima ya lishe, ambapo ametupatia maelekezo juu ya watoto hawa ili waweze kurudi katika hali ya kawaida ya kibinadamu, waweze kutembea na waweze kuwa na afya njema kama wengine na kukua, kwamba watoto hawa wamekosa kuwa na madini ndani ya miili yao ambayo inasababisha wasiweze kukua na kuweza kudumaa.
Naitwa Amina Rashidi Kabwanga. Nimezaliwa Ifakara, kijiji cha Milola. Na mtihani ulionipata kuhusu mwanangu. Leo inashukuru kuhangaika, nimehangaika miaka mingi sana mpaka nilikofikia. Nimekutana na Waislamu wenzangu na wao wamenipiga sapota mpaka hivi leo nikofikia, lakini bado matatizo hayaishi. Ukija kuangalia mtoto baba yupo na hajitambui, hana kuuliza mtoto yuko vipi, hajui. Kwa hiyo nashukuru leo hii mpaka Mwenyezi Mungu kunishirikisha na Waislamu wenzangu mpaka nimefikia mahali hapo. Naomba msaada, Mwenyezi Mungu labda atanijalia mwanangu avuke, kwa sababu mwenzangu niliozaa naye ameshakata tamaa kwamba yeye hana mtoto. Hii naomba msaada mwanangu aendelee kupata matibabu na mimi kesho anisaidie.
Kwa jina anaitwa Ana Isame. Nimetokea Kitunda Lelini. Na mtoto wangu kwa jina lingine naitwa Mama Patrick. Nimetokea Kitunda Lelini. Nashukuru Mungu nimeweza kufika hapa. Na mama aliyenielekeza tukaja naye ndio mwenyeji wangu. Nilikuwa siwafahamu. Nashukuru Mungu nimeweza kuwafahamu. Nimeweza kufika mahali hapa. Changamoto zangu kuhusu mtoto wangu. Mtoto wangu huyu ana miaka 18, 2007. Ameanza kuugua tangia akiwa bado amezaliwa, ana changamoto hizo. Nimekimbia mahospitali Muhimbili, naenda kliniki, nimeenda mpaka nimechoka, nimeamua kuacha kwa sababu sina pesa, hamna. Kila ukienda kila sehemu ni pesa. Sasa pesa sina. Mimi mwenyewe sina biashara, biashara nauza mboga mboga. Mnavyoniona hapo, namwacha ndani mwenyewe asubuhi, naondoka, narudi saa 6 saa 7. Yupo kitandani, hamna mtu wa kumtoa wala nini, mpaka nirudi mimi ndiye aweze kula. Hamna mtu wa kumlisha, kwa sababu akubali mtu wa kumlisha. Nafikiri mnaona hata jinsi alivyokaa, hataki mtu amuone. Unaona ameficha uso, naangalia tu mgongo wenyewe. Sawa sawa.
Kwa hivyo na baba yake yupo.
Ugonjwa huo alizaliwa nao au
tangia amezaliwa yuko hivyo?
Naam. Na kwa sasa hivi ana umri wa miaka mingapi?
Sasa hivi ana umri wa miaka 18.
Naam.
Ndio. Sasa ndio kazi ya kutembea tembea, nimechoka hospitali, nimekaa. Yule mama ndio kaniambia njoo, kuna dokta yuko hapa. Tukaja naye siku hiyo. Kaja akamwangalia, akamuona. Ndio akaniandikia madawa na lishe tiba ndio inayohitajika. Na dawa alizoandikiwa mpaka leo hata hela yenyewe sijapata ya kumnunulia bado tu. Hiyo lishe tiba tu ndio niliyopata. Ndio naendelea nayo. Lakini dawa zile sijapata hela.
Naam.
Naona.
Kwa hiyo ili uweze kutimiza mahitajio ya huyo mtoto ni yani unalipi na lipi la kuweza kumweleza mtazamaji anayekutazama sasa hivi?
Mahitaji ni mengi, nafikiri hata nani hawezi kuisha. Hapo alipo kwanza. Hospitali wameshaniambia atafutiwe viatu vya kuvaa kuhusu miguu yake, naona hainyooki. Apate viatu hana. Haya, bima sina. Kliniki niliandikiwa Muhimbili bila kwenda, lakini sasa hivi siendi na miaka kama mitatu. Sijaenda Muhimbili sababu sina bima. Bima yenyewe naambiwa sijui 300,000 shilingi ngapi, hela yenyewe sina. Kwa hiyo huko sijaenda, hela ni nyingi. Hapo alipo natakiwa mapampas yenyewe ukinunua lile zima unatumia wiki mbili limeisha, na lile lenyewe linauzwa shilingi 15,000. Sasa unatumia wiki moja, huna hela, nafikiri unafanyaje? Lakini unajiganga hivyo hivyo, sina jinsi. Nazunguka naye hivyo hivyo, nachokipata ndicho nachotumia.
Tumia nafasi hii kuongea na anayekutazama, kuomba chochote.
Sasa mimi hapa nilipo, naomba Watanzania wenzangu popote pale mlipo, naomba msaada, mnisaidie mwanangu, hata nikiwa niwe nyumbani niweze kumhudumia, kwa sababu hawezi kula kwa wakati. Unakuta nikitoka mpaka nisubiri nirudi, hamna mtu wa kumwangalia. Watanzania hapo mlipo, naombeni msaada, mnisaidie.
Kwa hiyo ili kuondokana na hiyo hali na kurudisha hali ya kimaumbile kama binadamu wengine, tulishauriwa kwamba hapa sasa jinsi ilivyo waweze kutafutiwa lishe. Kuna lishe pamoja na dawa lishe, ambayo dawa lishe hizo ni zinki, dawa lishe hizo ni vitamin D pamoja na omega 3. Lakini dawa hizi zinaendana na lishe. Katika hali hii mnaona huu unga hapa, huu ni wa lishe, huu unga mnavyoona hapa, wote huu gharama yake ni 25,000 kwa kila wiki tunayobidi tuitoe kwa ajili ya kununua haya mahitaji. Kwa mwezi ni karibu 100,000. Lakini vile kuna masuala mazima ya hizi dawa. Hizi dawa ni 194,000 na kila siku lazima watumie kidonge kimoja. Kwa hiyo unakuta kwamba gharama yake imekuwa ni kubwa sana. Wote watatu hawa mnaona hawa wawili lazima tutumie 3,360,000. Hela hii kama ninavyozungumzia, kwa kweli tumeshindwa kuipata na tunashindwa kuipata kwa sababu ya wahitaji wetu kwa wengi kuwahudumia. Kwa hiyo tunaomba jamii inayotusikiliza tuweze kuwakimbia watoto hawa kwa ajili ya kutoa sadaka yako kwa ajili ya watoto wetu hawa. Watoto hawa wako wengi sana. Kuna mmoja hapa nilimhoji siku moja akasema kwamba anategemea kufanya biashara, si ndio? Sasa huyu amesema nikiwa vizuri nitafanya biashara mimi. Na anasema na uwezo wa kufanya biashara. Sasa leo hii kuwaweka katika hali kama hii, ndugu zanguni mnatusikiliza, ni kuondoa ndoto zao ambazo walitakiwa wazipate katika maisha yao. Kila binadamu ana ndoto ambaye ameiweka duniani hapa alipo. Kwa mimi nitafanya kitu fulani, mimi nitaishi hivi. Leo anasema huyu mtu anafanya ni biashara. Kwa hiyo ndoto zake hizi tusifishe, basi lazima tuhitaji kwamba angalau tuweze kunusuru maisha yao ili tuweze kuwasaidia hali hii ya kutaka hizi dawa zipatikane pamoja na hizi lishe kuweza kuwasaidia ili angalau Mwenyezi Mungu akawasaidia kama Dr. Lisha alikuwa amezungumzia, ili ndoto zao zisiweze kufifika hapa duniani. Naombeni sana ndugu zanguni, hali hii ni ya kawaida sana na jamii yetu inapambana sana na hali hii. Mama huyu amezungumzia jinsi kazi anaifanya ya kuuza mboga. Ndugu zangu, hali ni mbaya sana.
Watu wangapi tunakutana njiani wanauza mboga na bado jioni wanarudi na mboga zao. Kwa hiyo ndugu zangu sana sana, hii ni sadaka pekee ambayo mnaweza mkaitoa, na tunahangaika, tunatapatapa ndugu zangu, hatujui katika sadaka tulizotoa ni ipi Mwenyezi Mungu anaweza akapendezwa nayo. Leo hii unaweza ukadharau sadaka kwa ajili ya kuwasaidia hawa watoto dawa pamoja na lishe. Pendo hiyo Mwenyezi Mungu anaitaka uitoe ili uweze kuenda pepo yake. Na ndugu zangu, jambo hili la muhimu, ni la kidini, lakini vile vile ni kwa ajili ya Mungu kesho, jinsi gani kuitengeneza akhira yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Ashura Mwegeo, niko katika taasisi ya JAI Ukonga. Kama mlivyomsikia kiongozi wetu, amiri wetu Bwana Juma Mwaipopo akieleza kuhusu wagonjwa wetu. Sisi tuna ada ya kila Alhamisi kuona wagonjwa wetu wa majumbani. Leo hii tupo Gongo la Mboto katika eneo la kituo kipya, tukiona wagonjwa wetu hawa wawili ambao kama mlivyosikia mahitaji yao na hali zao zilivyo, umri wao tofauti na walivyo. Kwa hiyo naomba mama wenzangu popote mlipo, mkiguswa kama wakina mama, sisi tumeguswa hapa kuona jinsi watoto walivyo, wamama wenzetu wanavyopata tabu. Watoto zao ni wakubwa kwa umri, lakini bado mpaka leo wavalishwe pampasi, waogeshwe, wafanyiwe kila kitu. Kwa kweli popote pale mnapoguswa, Watanzania wenzetu, tuwasaidie hawa mama wapate kupata hiyo lishe na madawa mengine, wapate watoto zao kusaidiwa kwa kweli, wakue kama itawezekana kukua, au itawezekana hata kuwasaidia tu hata wenyewe wapate afya tu hawa watoto na waweze kuendelea na mahitaji yao.
Piteni.